Tunazungumzia nini?
Leo tunazungumzia mada ya mchumba tajiri na maskini. Sasa hivi kumezuka mtindo wa vijana au wasichana au wavulana wanachagua wachumba waliokuwa, hebu malizia, matajiri eh?
Yeah. Kutokana na research ambayo imefanywa na wanasaikolojia wa nchi tofauti tofauti, inaonekana kwamba mabinti au watu wanaooana au ukiolewa au ukioa mtu ambaye ana pesa zaidi kuliko mtu asiye na pesa, kuna tofauti kijamii, socially unavyoangalia. Je, watu ambao hawana hela ndio wanakuwa wanapenda zaidi kiukweli kwa sababu labda hawana hela au kwa sababu hawana hela wanakuwa na stress? What do you think?
Mimi kwa ujumla ni kwamba inategemea. Unaweza ukawa na hela ukapenda, na unaweza usiwe na hela ukapendwa pia. Kwa uhalisia na kwa namna mimi ninavyoona, wengi wanaangalia kwenye hela.
Mtu mwenye hela na mtu maskini, yupi anaonyesha upendo zaidi?
Wa kweli Yesu.
Mtu anayeonyesha upendo wa kweli ni yule maskini, kwa sababu anaonyesha ile alivyo yeye na vile anavyoweza kufanya kwa kadiri alivyo.
Research inasema nayo hapa kwamba hata Tiger Woods alivyokamatwa kutokuwa mwaminifu kwa mke wake, alisema hakuwa na nia hiyo, lakini yale mafanikio yake yalimsababisha kwamba kuhalalisha hata ile kwamba naweza kuwa na mwanamke ninapotaka, hata kama kwa sababu niko powerful. Mtu mwenye hela anajisikia na nguvu, kwa hiyo anaweza kufanya chochote anachotaka. Hii ni kweli?
Kwa mfano yule, kuna bwana mmoja alikuwa na kesi hapa, alikuwa anachukua dada mmoja kisha kaa naye leo anampa gari. Sasa ile huwezi kusema kampenda.
Anachana naye kisha mpa gari.
Akishampa tu gari kasha mtumia anampa gari. Sasa ile alikuwa na hela ambazo alikuwa hazina kazi. Sasa pale hamna upendo. Na sio upendo kwa sababu kesho na mwingine unampendea nini?
Kumpa mtu gari sio upendo
Akampenda na yule na hata mpa gari vile vile.
kwa siku moja.
Hapana, hapana. Hilo ni ufujaji. Angekuwa hana hela asingechukua leo akamchukua huyu na kesho huyu. Hana hela, atampata wapi mwingine wa kesho wa bure?
Mtu maskini ataonyesha upendo kweli?
Lakini Mungu kweli maskini pale kuna kitu kinaitwa kuchakachua. Umeona? Mimi mwenyewe hivi yanki nilivyo hivi. Yaani maskini, tajiri, magirlfriend zangu wote. Sema itafika kipindi mimi itabidi ile na mimi nipate wangu. Asi hapo nitakuwa naangalia tu nani ananipenda kweli.
Sio kifweza, msichana na hela, umekuja simu mbovu, mpenzi wangu kakupa simu. Hapo ndio kwenye uchumba una tatizo, kaja kuchukua na gari lake na kuachia uendeshe usafiri unao. Hiyo haisaidii kuonesha mapenzi, tuseme ukweli.
Hiyo inasaidia tena kwa kiasi kikubwa sana. Sema kuna leo na kesho. Umeona? Nafika siku ile wewe mwenyewe umechoka sana, labda pia demu wako mwenyewe umemfumania sehemu klabu. Maana atakupeleka sehemu ambazo wewe mwenyewe hujawahi kufika. Umeona? Hapo kule na marafiki zake mbali mbali. Kwa hiyo ukifika huko yani of course itabidi yani niangalie sana, nichakachue sana.
Tukiwa tunaendelea na mada, hebu tuone bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni.
Tuni.
Dollar dollar hinda dollar dollar 95. Dollar dollar hinda dollar dollar 95.
Asilimia kubwa sana wanaotumia hela vibaya ambao hawana mapenzi ni wale hela zile wanazozipata hazina vati. Unajua nikisema hela hazina vati ni zile hela za kuchakachua kwamba ukizunguka huku zunguka huku ushafinisi huku ushafinisi huku, wale ndio wanatumia hela vibaya, kwa sababu kwanza hawana uchungu na ile hela, na matokeo yake matumizi yake pia yanakuwa machafu. Mapenzi ya kweli ni yale watu ambao level zao zinalingana.
Ila pia inategemeana na tabia, kwamba anaweza akawa na hela lakini akawa na tabia au maadili ambayo ni mema, kwamba hata akimpenda mtu hawezi akamnyanyasa mtu kwa sababu ya hela yake alionayo au vinginevyo.
Kitu ambacho mtu anakuwa anaangalia sana sana kwamba mimi nikiwa na huyu hapa nitapata kitu gani. Kwa hiyo kiukweli kabisa, hata kama kuna mtu anampenda, yuko okay kumsaliti ili atimize malengo yake. Kwa hiyo mapenzi kama mapenzi, naweza nikasema kwamba ya kiukweli yanaendana na level. Kama wote matajiri sawa, au wote maskini okay.
Ndoa zenye watu wenye hela na watu maskini, zipi zinadumu?
Inadumu ambayo ya mtu maskini.
Kwa nini?
Na ni kwa sababu hii ya mtu ambaye ana hela, kinachomzuzua ni ile hela aliyokuwa nayo.
Mke wangu amenielewa na ameshanijua vizuri kabisa kwa huyu mtu yuko hivi. Kwa hiyo ndio
Umeoa kaka? It looks fresh, yani ukafikiri kijana bado.
na watoto wawili.
Wow.
Unaona? Kwa hiyo
Amekukubali kama ulivyo.
amenikubali jinsi nilivyo, sawa, na mimi nimemkubali jinsi alivyo. Kwa hiyo kile kitu mkishaweka uaminifu kama ule pale, ndoa itadumu tu. Lakini kama kuna mmoja ana roho ya pembeni tena anatamani tena mali, unaona, hiyo kwa kweli ndoa haiwezi kudumu. Lakini kinachotakiwa sasa kuaminiana, kwa huyu mtu yuko hivi, kwa hiyo nimjue yupo hivi na nimwamini.
Lakini blaza, itokee siku labda lizeli moja, mimi nakupenda, mke wako sasa anambia nitakupa Vogue na mashamba ya maua Tanga, maisha yako yatabadilika, nitakusafirisha, nitakupa maduka, nitakufungulia saluni Mlimani City, nitakufanyia hivi, nitakufanyia vile, you know, anafanyia vyote. Unahisi haitatikisa kidogo?
Hiyo ni roho ya mtu. Hiyo ni roho ya mtu. Kama mke wangu ameshapambana na mambo kama hayo na nimeshaambiwa naye mwenyewe. Kwa hiyo yeye anaamini kabisa kuwa hili swala ni la uongo, sawa.
Huyo mke mwema huyo,
Asante sana, tushushe watu afu turudi. Tumerudi wa Tanzania, watu wameshuka na mada inaendelea sasa kwenye daladala. Katika ndoa zetu za tajiri maskini, wapi kuna mapenzi ya kweli na upendo wa kweli? Na tunapata maoni kutoka watu wenye daladala.
Kwa hali ya sasa hivi jinsi ilivyo, hii sasa hivi ni dunia ya pesa. Ile mapenzi kiukweli kabisa kwa hiyo hamna kiukweli.
Sasa tufanye nini kurudisha hali ya upendo wa kweli katika maisha yetu, ndoa zetu na kadhalika?
hali ya kimapenzi.
Kama unampenda mtu mwamini, usimpende mtu kwa sababu ya hela.
Kama mlichukuana mkiwa maskini, alafu mmejenga nyumba zenu mbili, au umepata scholarship umeenda Ulaya, umeona wale warembo wanaojiremba kule wakakufurahisha, mi nadhani ile utakuwa umeshapotea mwelekeo, kwa sababu huyu uliotoka naye mbali, nadhani bado analalamika, roho yake, nafsi yake inasema mme wangu tulitoka naye mbali, amenitelekeza kwa sababu amepata. Nadhani fedha ndio inaweza ikakupotezea maisha yako au inaweza ikasababisha ndoa yako ikavunjika, lakini kinachotakiwa ni uvumilivu, kwa sababu tumeoana kama miaka 20 iliyopita. Leo hii umepata tu hela kidogo, alafu unamkimbia unaenda kwenye nyumba nyingine ndogo. Ukienda kule unaweza kufukuzwa vile vile, kwa sababu hela itakata. Kwa hiyo mimi nadhani mapenzi ya kweli ni yale ya kuvumiliana kama mlivyotoka zamani.